Malisho ni chanzo kikuu cha chakula cha mifugo wacheuao au kwa lugha ya Kiingereza hujulikana kama ruminants. Ili kuwa na mazao bora yatokanayo na mifugo, kunahitajika uwepo wa malisho mazuri kwa mifugo kwa ajili ya kuwa na uhakika wa afya na ustawi kwa mifugo hii. Daktari Waridi Abdallah Musa kutoka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Zanzibar ZALIRI anaeleza kwa sasa ni jinsi gani hali ya upatikanaji wa malisho ya mifugo ulivyo kwa hapa visiwani Zanzibar.
Zanzibar sasa hivi inakabiliwa na tatizo kubwa la uhaba wa malisho. Na tatizo hili limetokana na ardhi kuwa finyu, lakini pia kwa mabadiliko ya hali ya hewa au tabia ya nchi, kwamba vipindi vya jua na mvua vimekuwa haviendi katika mpangilio sahihi. Sasa kutokana na tatizo hili, ipo haja hivi sasa ya kuanza kufanya tafiti au kubuni mbinu mpya za vipi tutawalisha wanyama wetu. Hasa kwa haraka haraka tumeangalia wenzetu wanafanya nini, kwamba wameanza kutoa aina mpya za vipando vilivyokuwa vikitumika kwa ajili ya kuzalisha vyakula vya binadamu kwa ajili ya kufanya kama ni malisho ya mifugo. Vyakula hivi ikiwemo majani ya mtama pamoja na majani ya uwele. Lakini pia hivi sasa kutokana na tatizo hilo limekuwa kubwa na sugu, kwamba ipo haja pia ya kuanzisha mfumo mpya wa kilimo chetu cha kawaida hapa Zanzibar. Kilimo hichi lazima sasa kifuatane kwamba kiwe na mchanganyiko wa kilimo na ufugaji, kwa maana ya kwamba mabaki ya mashambani yatumike katika malisho ya wanyama ili kupunguza ile athari ya uhaba wa malisho.
Mbali na kuwa na changamoto hii, je, kilimo shirikishi kinatazamiwa kuweza kuwa jibu la gurudumu katika swala hili?
Hivyo tunapozungumzia kilimo shirikishi au kilimo mseto ambacho kina mambo ya ukulima na ya mambo ya ufugaji, basi tunapendekeza kwamba kama watu watapanda kunde, mbaazi na nyinginezo, waweze kuvuna baada ya mavuno yale majani yaliyobakia ya mikunde kunde na mengineyo, waweze kuchanganya na malisho mengine ikiwa majani ya mpunga au haya ya kupanda mengine magugumua na mengineyo, ili waweze pata mlo kamili ambao unaweza kumrutubisha mnyama.
Swala la uwepo wa malisho na maji kwa mifugo itasaidia zaidi kupunguza migogoro baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi. Vile vile itasaidia kwa mifugo yenyewe kuwa na afya nzuri kama tunavyoona. Mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.